Mwanamke awezi lomba mwanamke. Kia kwanza awezi lomba mwanamke heshima. Unasikia? Awezi lomba mwanamke heshima. Signe ya kwanza ya upendo ya mwanamke ni heshima. Kama bakupatie heshima, huyo abakupendi. Unaona mwanamke anaweza ikala na wewe na akupendi. Hiyo ni hata 10 hata 20 na akupendaki. Ni juu ya nini? Choix yake iko kina jiexpose macho yake, ama anaogopa kukwa jugé, watu watamwona. Njoo nakutanisha saa moya mutuza toka mamilie fulani ya ku village, mkifika mcentre ville vitu vinashindikana. Anafika mcentre ville parce que huko influence, oh, huko kila mtu anapita njia yake na kila mtu anapita njia yake. Ni jua ni alikuwa akupendi, anapata safasi kwenye watamwapuye maki wanamtilia échelle. Unasikia? Signe ya kwanza kwa mwanamke ni heshima. Mwanamke anaweza ishi na wewe juu unamkamata mzuri, juu unampendaka, ama ushafa vitu vingi nini na nini vitu ya vile. Sikia nikwambie, mwanamke hata mfanyie nini, senya anapenda kwenda ama saa itaenda ama saa atakufanyia kibaya, awazaki vile vitu vyenye ulifaa. Njo kitu maana unapasha jua hiyo. Awazaki hata siku yenyewe anayoa kama ungi kwa kangi kufaka vile vyote hatakumbuka. Unasikia? Wewe fanyia tu bibi yako, wewe kama unamfanyia vitu vizuri, lakini usifanyie mwanamke kitu asijua akumbuke. Ile ni kosa sana. Maki ya kwanza upashi lomba heshima kwa mwanamke. Ni yenye napasha kuwa automatiquement. Oh, John one heshima yake hawakupendi njo. Unasikia? Hiyo ni réalité. Mwanamke akuwe mkubwa kwako, akuwa akikupenda atakuheshimia. Utakuwa nasema na jukumu yake anarudia kuna nafasi yako. Auzi lomba heshima juu asikona kujibia mbele ya watu nini nani hakupendi tu. Unasikia? Kia pili, mwanaume alombaki muguli kulala na mwanamke aulombaki. Utuza lomba ndio turi ya kwanza, lakini isikuwe kila siku wewe ndio uko wa kwanza wa kwanza. Hapana, huyo habakupendi. Mwanamke akipenda anajisikiaka anaye kukuwa na wewe, anajisikia kuvifanya na wewe. Kama ni wewe kila siku kila siku, huyo habakupendaki baba. Kama ni bibi yako, kama ni fiancé akupendaki. Oh, banasikiaka hakuna haya, hakuna watu wenye banapendaka hivyo sasa vile banamuke. Hiyo mimi nakwambia ni réalité. Unakutana mwanamke mwiko clair atakwambia. Hiyo ndio wanaipenda sana. Sie tu tushavitia normal, wewe mwanaume ndio anapasha anza, hapana. Unaona ka ulifo mwanaume unaweza kujimaîtriser kuhusu bitu ya kulala na mwanamke. Isikuwe njo bunduki mwanamke anaweza itumikisha. Oh, uliniambia utanifanyia, nifanyie kwanza nini, naona fika nafaa. Uko bête na uko mwanaume mwenyewe anaya maîtriser ile mgulu yake ya tatu, iko foro, iko foro na mkichwa. Unaona hata bibi yako akishajua kama unaya kujimaîtriser, na yeye kama atoza cha mloko yake hata pale na hakuna kile kitatokea. Jua na yeye unaya kujimaîtriser. Lakini kama na yeye uyo kujimaîtriser, anaweza kuogopa na kuleta mtumishi kunyumba juu wa mwanamke. Jua na yeye wewe uko bata, ni kufika tu napanda. Unasikia? Hiyo ni réalité. Ya tatu, mwanaume aulombaki mwanamke aheshimie bandugu yako, aheshimie batu yako ya karibu. Hapana, ni venye vinapasha kuwa automatiquement. Mwanamke anapasha heshimia bandugu yako, anapasha heshimia bazazi yako. Unasikia? Haiko obligé kubapenda, lakini anapasha baheshimia. Unaona sasa mwanamke anaolewaka, anachagula kimo, anachagula mubili, anachagula kimo entre kukua bofu ama kukua dada wa mwa ile familia. Unasikia? Ile ni réalité mimi napasha kuambia. Maana mu vyote tu kutakuwa heshima. Niko na grand frère wangu, bibi yake ni kama vile tuseme ni kama vile dada yangu tu, ndio za mwambia ambia, oh, niko na hivi na hivi. Ni réalité ya dunia gisi iko. Unasikia? Oh, mimi napendaka mwanaume mwenye akuwa ananipenda nijua nini anasema sasa anapenda ule mwenye anampenda kuzia sana. Nijua kuongoza gisi anataka, kuna kufanyia manyanga. Nijua na banamke wa vile bapende ba ndugu yake bake ba ndugu yako bakie kusalimia. Juu atakuwa anafanyia tabia mubaya, atakuwa anasikia haya, anajisikia iko inconfortable kuona ba ndugu yako wako pale na anakutesaka wewe bwana. Unasikia? Ile ni réalité. Bali oh, mwanaume ata, Biblia inaandika mwanaume ataacha bibi yake, ataacha wazazi yake na ni bongo. Bazazi yako basha investir masomo yako, unasoma mzuri. Kisha itu atoke kwenye anatokea kio kukamata na ni mtu mwenye akijisirikisha na anaweza enda saa yote. Achana vile. Ishi na bazazi yako mzuri, ishi na bibi yako tena mzuri. Usivichange vyote pamoja, lakini bibi yako anapasha heshimia bazazi yako. Parce que si wote mimi nikipendana na mtu napasha heshimia wazazi yake, hata mzazi wake anipige kofi siwezi mrudishia. Juu namconsidérer kama mzazi wangu. Na mconsidérer sa vile mzazi wangu. Ule mwenye atajikute kwa ajibiana na wazazi yako, achana, ni impoli, kama likomala anateseka, anakuwa anaona sa vile mateso fasi yote, anakuwa anaona sa vile watu wote wanamchukiaka, uangalie kwenye ulimtoa, kama ni mpubele umrudishe kule kwenye alitokea. Unasikia? Ya tatu, kama ya tatu kama ya ine, mwanaume alombaki attention kuonesha, oh, mbona nilikuandikia kunijibia, mbona nini? Bile vyote kama unaona mwanamke ajali, mwache. Akupendi, c'est tout. Usishinde kuna jihangaisha unaenda huko unarudia huko. Abakupendi, utashinda kwenda uende media.